Vipi kiongozi? Ah, mimi niko sawa. Unajua sasa ni kupanga mambo ya hii wiki. Unajua hii wananchi naongoza ni kama watumiangi akili. Imagine kwa constituency yangu nimeitwa harambee 10. Hawa wananchi ni kama wanafikiriaga bunge kuna tumiti huko tunavuna pesa. Na tukiiba sasa tena pesa unaona wanaanza kusema sijui nini. Harambee 10 na mazishi nimeitwa saa hii ni 15 ama ni huko kwa andũ nĩ marakua mũno. No nĩwamenya unajua sasa mazishi inakuaga platform nzuri ya kwenda hapo, unajua sasa tena unajua ni wajinga. Hata unaweza sema kitu ya ujinga na ni kwa mazishi usikie wamecheka. Ni andũ akĩgu biũ. Rĩu rĩ, lakini saa hii harambee wewe lazima unisupport. Ama twende huko. Twende na wewe. Twende tutusi ule, unajua kile kimutu. Wewe sasa nitakupatia nafasi uongee, uanzishe. Alafu sasa mimi nikuje niue. Si ndio? Hebu ngoja kiongozi, wacha nikupigie sijui ni akina nani. Yes.
Habari ya mheshimiwa.
Mweshi vipi?
Ah, kiongozi.
Salimika.
Hujambo? Asante.
Sisi hata ni Mungu tunashukuru kukupata leo kwa ofisi hii. Tumekujaga tunakuja tunaambiwa tu hauko hauko mheshimiwa hauko.
Next week hayuko sijui nini.
Tafadhali mtu mmoja aongee. Hapa ni town. So ngoja kidogo, hapa ni town.
Mheshimiwa chenye.
Oh yes mheshimiwa.
Na sasa lazima mjue hii si wakati ya campaign. Yeah? Wakati ya campaign mimi ni kiti nilikuwa natafuta.
Yes.
Ndio maana sasa tungeongea na nyinyi hivyo kama maboys. Sawa? Sasa niko kwa
Uko kwa kiti.
ngoja, niko kwa nini?
Uko kwa kiti.
So lazima muheshimu nini?
Kiti.
Kiti. Hata kama mimi hamuniheshimu, lazima muheshimu kiti na ofisi yangu, sawa? First of all, nilisema kama mtu anataka kuja kwa ofisi, unapiga simu ndio nawaambia mkuje.
Mweshi tulipiga.
Yes, na kama sikuchukua niliona hata hiyo message yenu mingi ni kumaanisha niko busy because hiyo wakati ya campaign sikuwa na kazi. That's why nilikuwa napatikana kila wakati, hata tukikaa pale kwa kabe na nyinyi tunakunywa. Saa hii niko na kazi.
Mheshimiwa, ni kutumwa tumetumwa.
Kutumwa ndio niko na ofisi kwa constituency, munaenda kwa ofisi, hizo message zote munaweka. Chairman wangu ananiletea.
Mheshimiwa,
Mweshi una
Ngojeni kidogo na mnyamaze. We nyamazeni. Hii ni simu naongea na wakubwa hapa. Hello? Give me like 30 minutes, eh? I need to deal with some kuna watu wametoka hapa, wametoka kwa kijiji. Wameleta nini? Wameleta sijui. Wacha, let me call you. Sasa hao ni wakubwa nilikuwa nipatane nao. Sasa nyinyi mnaleta mambo ya village inafanya nini town?
Mweshi ulikuwa unatupea namba kwani tukipiga saa ngapi?
Mheshimiwa, hata nakumbuka kwa ile mkutano ya mwisho yenye ulifanya pale center.
Fanya wacha tuagree kitu. Na wakumbuka. Si ndio? Si ati si wakumbuki.
Yes.
Nawapatia dakika ngapi?
Tano.
5.
Tano.
Nimewambia sasa niko kwa kiti, si kiti natafuta. Kuna tofauti. Nikitafuta kiti ni nyinyi mlikuwa mnaniongelesha. Okay? Sasa nikiwa kwa kiti ni mimi niwaongeleshe. Tutakubaliana hiyo kwanza.
Wewe ndio
Ndio
Ni sawa, ni sawa.
mwenyekiti.
mheshimiwa.
Yeah? So, I'm giving you dakika ngapi?
Tano.
5.
Yeah? Ama niite security wangu mtoke.
Hapana, hakuna haja, hakuna haja.
So make it very fast and I hope it's something useful. Kama ni kitu ya ujinga mjue hamtai kuja kwa hiyo ofisi tena, sawa?
Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Sasa mheshimiwa, leo ni siku ya 600. Leo ni mwaka inakaribia kuisha na kuna vitu mingi sana ulitupromise pale kwa ground, na sasa tukatumwa mpaka na wamama na representative wa wamama na wa wazee tukuje at least tukuongeleshe sababu sisi
Let me first correct you. If it's kama leo ni siku ya 600, it means it's the second year because mwaka ni ya 365 days. So kama hujui hesabu, na ndio maana nilisema mambo ya masomo nitashughulikia, ndio watu kama wewe warudi kwa shule.
Ni confusion ya 6 na 3, pole kwa hiyo.
Mweshi ulituambia Tutakuwa tunatumia internet free. Na wale mavijana, unakumbuka hiyo meeting ya mavijana?
Yes.
Ni sisi tuliorganize wakakam hapo kambi. Na ukaongea nao ukawaambia sahii net ni free. Ukipata kiti. Mavijana juu wameshinda wakikuja kwa huyu jamaa wanamwambia bundles zake ziko. Wanadhani juu ni yeye amechukua.
Sasa wanatublame sana, wanasema oh, mheshimiwa wenyu ndio nyinyi ndio mlitusukuma tumuvotie nini hizo ndio.
Mwesh, uliambia watu wakienda OC watakuwa wanalipa 50% ya ile yenye wamenini.
Yes.
Oh, 50% ya ile mtu amechajiwa.
Yes.
Mwesh, ulituambia mambo ya
Reke ngũrĩre ndĩna irimũ ingĩ haha.
Mwesh, wale wa mama uliwaambia ile chama yao utawanunulia zile matent na viti.
Yani
Bado wanangojea. Na hao mama si jokes.
mpaka saa hii wamekasirika sana.
Sasa wamejam. So sasa si tumekuja juu ulituambia hizo vitu hata 100 days hazitaisha.
Na pia watoto wa shule, kuna wale watoto wa shule ulikuwa umesema wakipita utawalipia school fee.
Eh?
Wale watoto watano.
Hao watoto ni wanani? Juu mimi unajua bibi yangu hata hatoki huko.
Ni wale watoto wewe ulisema, unaona ukiwa pale center, kumbuka vizuri mheshimiwa.
Wewe ulisema utawanini?
Lakini unajua nimesema na nikiuliza swali pia unanijibu.
Okay, sawa.
Watoto ni wangu?
Hapana mheshimiwa.
Sawa, endelea.
Mwesh, vijana, kuna mavijana jo uliambia ati utawapea job. Na ukajua ukawaambia utawapanga.
Yes.
Sasa wanashindanga wamerauka kwetu juu si ndio tulikuwa tunawaita, tulikuwa tunawamobilize.
Yes.
Wanatuuliza jo job zao ziko wapi. Sasa sisi tunataka tu tuambie ndio tuende tuwashow, at least waache kuona ni kani sisi tunawa block
Twende tuwaambie.
Wacha niulize.
ama tumechukua kazi zao tumepea watu wetu.
Yes.
Sasa nilikuwa naongelelea pande ya vijana. Kuna venye tulikuwa tumeagree, wewe mwenyewe ulikuwa umetuambia utapatia vijana pikipiki za bure. Halafu utawapatia pikipiki za kuchajiwa. Sasa unajua vijana wamekuwa wakisema sisi ndio tunatumia vitu zenye wewe ulikuwa upeane. Sasa wameshinda wakilala kwetu.
Wewe wamekuona na pikipiki?
Mheshimiwa,
Ngoja, ngoja, si unasema wanasema ni wewe wamekuona na pikipiki?
kuna kangu nilichikaza nikanunua, mheshimiwa.
Nimekuuliza, wacha niwaulize swali. Kwani hiyo constituency ni ya vijana peke yake? Hakuna wazee?
Kuna wamama pia, lakini unajua wazee hawaongei sana.
So unajua mimi sitakangi ku waste time wazee.
Wamama.
Unajua nyinyi nikikuja ku campaign nilikuwa nakaa na nyinyi sana. Eh? Sasa mkafikiria na kuanga idle hata huku town. Sikuangi idle. Unaona? So ninaona mnaniwestia time sababu nataka kujua haja ya hii mkutano ni nini?
Tuwe tuambie venye tutaenda kuambia. Si hatuna nini, we tupange tu.
Alafu zile promises zenye ulituwekea huko, zenye ulituambia in 100 days utakuwa umetimiza, hakuna hata moja.
Sawa, wacheni niwaulize kitu.
Yes.
Wewe uko na dem?
Demu niko na yeye.
Wewe uko na dem? Wewe uko na dem?
Ndio, siwezi kosa, mheshimiwa.
Eh? Ile siku ukikatia dem, kuna vitu ulimwambia unaweza mfanyia na hujaifanya mpaka wa leo?
Lakini sasa si unajua ni
Ngoja, ngoja, ni swali nimeuliza. Tumesema taratibu, si mumeongea mambo yenu.
Taratibu.
Sasa simuache Muhesh aongee mambo yake. Kuna vitu umeambia msichana wako hujaifanya?
Ziko.
Kuna vitu ulimwambia? Kuna vitu ulimwambia ndio ingie box?
Mingi sana.
Eh?
Mingi sana.
Na kwani nyinyi mnafikiria nyinyi mademu wa nani? Nyinyi ni mademu wangu.
Mheshimiwa, kuna confusion.
Unaona? Hiyo inaitwa figure of speech.
Oho.
Si ndio?
Oh.
Yeah? Unajua kama mimi ningekuwa nyinyi singechagua mimi.
Ningechagua nani?
Unaona? Pale kulikuwa na majamaa wengi, hata kulikuwa na mama fulani pale. Na alikuwa anawaambia zile vitu za ukweli. Si ndio? Lakini pale nyinyi wa Kenya munapenda uongo kuliko kitu ingine. Munapenda zile vitu wabamba. Sasa mimi nikakaa nikajua, by the way, hapa naweza jisaidia na mafala. Unajua sasa nataka niwaambie ukweli sababu si ati kuna kitu mnaweza do. Nani ako kwa kiti?
Ni wewe.
Wewe mheshimiwa.
Na hakuna kitu mnaweza fanya.
Na si hatujakataa.
Tujakataa mheshimiwa.
So ndio nawaambia mimi nilikuwa natafuta shughuli yangu.
Tunataka tu tuandola wasee. Unajua ni si ulikuwa unatuma.
Lakini hiyo shughuli inawahusu. Lakini juu nyinyi ni wajinga, mnabambangwa na vitu za ufala kuliko zile vitu zinaweza wasaidia. Ndio maana nilikuja na kipi? Nilikuwa nakuja pale, mlikula do yangu ama hamkukula?
Tulikula.
Tulikula.
Eh?
Tulikula.
Hiyo pesa nilikuwa nawapatia ilikuwa ni pesa ya maendeleo. Kwani mimi nilikuwa nimetoa wapi pesa nikuje niwapatie ndio mnichague?
Lakini mheshimiwa si hiyo okay.
Tulia.
Lakini si wewe ni generous.
Generosity eh?
Na nyinyi pia mkakuwa generous na kura. Generosity to generosity. Quid pro quo. Inaitwa what for what. Si ndio? Mnapenda vipindi. Nilikuwa nakuja pale mzee, unajua kwanza nashika mic. Mara nyingine hata nimekula mavitu zangu mimi na have fun mbaya. Naona wamama alilelelelele. Vijana jo mna chizi. Nawaambia wewe unafikiria nikuulize ni wapi naweza fanya hizo vitu nilikuwa nawaambia? Unajua mtumia hamkuwa mnatumia akili. Ni wapi hizo vitu ningejenga? Wewe ni wapi hata nyumba ya kwenyu mshaijenga nyumba na 100 days?
100 days hatujawahi jenga,
Hata 60, hata 30.
lakini najua ni post
So nyinyi nikiwaambia tutafanya hivyo, wewe unasema ati nilikuwa nasema ati watu waende hosi sare. Hosi ni yangu.
iko kwa constitution.
Ngoja, ngoja, hao madaktari wana reporting kwa ofisi yangu.
Si ulikuwa unasema uta change mambo.
Equipment ni mimi nimebuy. Sasa hiyo pesa ya ati ndio mzilipe itatoka wapi?
Sasa tutawaambia nini?
Hao mama unasema ati ni wanunulie hema na tent. Kwani mimi naendanga hiyo chama? Chama ni ya nani?
Nyewa mama.
Wamama wakikula ile pesa wanakulanga kwa chama, wanaletanga hapa kwa mweshi.
Hapana, mheshimiwa.
Hata mnajua kazi ya mweshi ni nini?
Ni kusaidia watu.
Kuwasaidia. Na yeye anasaidiangwa na nani?
Na serikali yenyewe.
Eh?
Serikali.
Kwani si nyinyi ndio serikali? Si watu ndio serikali? Nani hutoa tax?
Sasa tutafanya aje?
Tunataka tu solution sababu sasa tunasikia
Si hatuna mambo mingi.
Sikizeni,
Sisi
umetuchanganya.
umesema ati mimi nipatie vijana kazi. Mimi mwenyewe nilikuja nikatumia pesa ndio nipate kazi. Sasa si vijana mtumie pesa mpate kazi. Kwani mnafikiria kazi utafutwaje? Wewe ni kwanza nilikuwa naona madhako jo anakuja pale anaimba jo anafunga duka yake. Hadi anakuja hadi juu nitawanunulia mahema na tent, amefunga shop twende campaign. Badala auze duka yake. Sasa saa hii amesota. Ni mimi mjinga ama ni yeye?
lakini sasa unajua hiyo ni kutuingiza.
Mnamezea chopa. Unajua chopa ni nini? Ushaipanda ama umeiona tu ikifly?
Sijapata hiyo.
Sasa hata kwanza first of all nyinyi Sunday. Na kama mtaki mniambie kila mtu dhao kumi dhao kumi. Ile chuo mahali helicopter ina land Sunday, mumobilize watu wa hiyo mtaa. Ni poa wa mama, wazee, vijana na watoto waone helicopter. Juu wakiona helicopter wanafunguka akili. Unanielewa? Unajua ni poa uone kitu ina fly juu na ina land. Nyinyi mkikwama kwa Probox na zile maniso zenyu anga zimetoboka mashimo, unaenda ukiona barabara, mimi natoka na juu. Unanielewa? Na kiongozi hutoka na wapi?
Najua.
Ushaona kiongozi akitoka chini?
Tokagi.
Ushaona kiongozi hapo kwenye ametoka kwa shimo ati yeye ni kiongozi? Kiongozi hutoka na juu. So Sunday kama mnataka maziwa mumobilize.
Huko kwenye unataka tu mobilize watu, hiyo barabara ya kuingia huko ni chaba.
Nakaa shamba.
Nani upitie hiyo barabara?
Si wakulima.
Ni wakulima na wanaishi.
Mimi si ndio? Wa nini umesema nini?
Wanaishi
Na mnasema ni wakuli?
wakulima.
Sasa si ni vizuri barabara ikiwa na matope? Kwani sasa mkulima anataka lami alime wapi? Mnatumia akili ama mnatumia nini? Mnatumia akili kama warehouse ya mate ama nini? Unajua yani siwaelewi nini?
Sasa tutawaambia aje?
Yeah? Msiwahi kuja kuniwestia time na story kama hizo. Hiyo ni kama ati sasa dema anatokea ati kuuliza uliniambilia hizi vitu, ukaniambia utanibuy iPhone, utanihamisha, utanibuy Demio, alafu venye ukanikula hizo vitu hazikuonekana. Juu ukishakulwa hiyo mambo ingine imei.
Sasa tumekuja
Sasa nyinyi 8th of August ilikuwa ni na mulikuwa watamu mbaya.
stick.
So fanyeni hivi, Sunday nitawapigia simu. Hiyo kiwanja nataka kwanza mtafute, hata msiende kwa hiyo chuo. Kuna kale kashule kana kuanga na kiwanja iko na dust. Eh? Ndio ikikuja kichi kichi. Unajua mje hiyo na ikiland. Hiyo dust irise na wananchi na mashosho wamefurahia. Jamaa wangu wa kamera akipiga picha moja hivi hatari. Eh? Inaonekana yani ni hakuna picha kama hiyo. Ama kama mtaki kuwa kwa timu muende. Na tafadhali niko na mkutano. Sawa. Mpange mambo ya Sunday. Hiyo mambo mnaletea ni ujinga.
So tuone basi ya ni twende, si twende.
Tuone ya macho.
Niwaone nini?
Hata tuna Ferrari tumetembea.
To release. To release.
Unaona sasa ujinga.
Nionyeshe ujinga. Mimi nilikuwa kwa ofisi nikifanya kazi ndio nipate pesa. Wajinga badala wafanye kazi mahali wanafanyanga kazi, wakaona wakuje kwa ofisi ya mheshimiwa.
Si ndio kazi yetu?
Kazi gani?
Si wewe tunakuwakilisha huko nje.
Mnaniwakilisha, mmechaguliwa na nani?
Si tu wewe ndio umetuchagua, tunakufanyia mboka huko nje.
Mimi nimechaguliwa na nani?
Wananchi.
Watu tumemobilize.
So nani amechaguliwa hapa?
Ni wewe.
Hebu tokeni kwa ofisi yangu.
Sasa tutafanyaje kazi hivi jo sasa mheshimiwa?
Mheshimiwa, si unajua sisi
Patrick, hebu kuja utoe vijana wako hapo kwa ofisi haraka. Hey. Ah, nyuma na tũmũndũ tũngĩ tũkĩgue. Ĩĩ nĩtuo twanjĩkagĩra campaign ĩ. Ũtigũkĩte gũkĩnjĩra atĩ andũ nĩmaraiga atĩ nĩndamerĩire. Rĩu nani ndakĩmera kwĩrĩrwo rĩ, nĩwamenya tiguo kũnengerwo. Andũ aya nĩmekwenda nĩtũkũmabundithia siasa. Ĩ, no 27 rĩ, rĩu kwanja tũkameka kerũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩwamenya twakĩhũthĩrire protection kidogo. Ĩ, rĩu nĩ gũthiĩ gathiĩte wega. Ĩ, top. Ĩ, nĩtũkwaria. Ĩ, good.